Hapo unapoona umeona umesimama hapo. Hapo ndio wanaelekea kwenda shuleni huko. Ni kilometa 5 mpaka shuleni kule. Poli lote kama ile watu wadogo wanaruhusiwa saa 1:30. Mbunge taarifa anayo, diwani taarifa anayo, lakini hakuna kinachoeleweka. Na leo wameamua kufukuzwa kwa kuwa kosa langu kumwambia hawa watoto wafanye ibada siku ya Ijumaa. Na kweli nimewazuia makusudi wafanye ibada, hawaendi madrasa, hawasali Ijumaa, inakuwaje? Nimepewa jibu na mwalimu mkuu, kwani ndio Muislamu peke yangu. Kwa hiyo hata kama Uislamu unapotea, iwe sawa sawa tunyamaze. Mimi kwangu kwenye nafsi yangu sijapendezewa. Tayari. Mimi natoa taarifa kwa viongozi wote wa serikali. Mwalimu mkuu wa Kintinku anahitaji na barua hizi kama mnazoziona kuitwa kwa ajili ya hawa mabinti wangu hawa ni watoro, na kumbe si kweli, si kama watoro. Tumepishana naye mwalimu mkuu kutamka hawa watoto kwa nini wanaenda kusali Ijumaa, wanaacha kwenda kuchelewa masomo. Hawa ni Waislamu, wakikaa bila kujua dini itakuwaje? Kasema ondoka na watoto wako. Watoto hawa siku za kawaida wanasoma asubuhi mpaka saa 1:30 usiku. Nimepiga taarifa mbunge, mbunge hakunipa jibu, diwani nimempa taarifa hakunipa jibu. Wanarudi saa 1:30 usiku, wakirudia saa 8 wanaambiwa warudie tena. Siku zote wanarudi usiku. Inafika kipindi wakichelewa wanapigwa sana, na kutoka hapa kwenda shuleni ni kilometa 5. Nimekwenda mimi mzazi wao, kasema ondoka na watoto wako hapa. Kwa kuwa yeye serikali mali yake. Kiongozi yoyote, kwanza mama wetu Samia Suluhu Hassan, uone hawa watoto wa Kiislamu wanawaambia wasiende kusali Ijumaa, unajisikia vipi? Mimi nimefukuzwa sasa hivi asubuhi. Na wanakotoka huku ni kilomita 5 kwenda kusoma Kintinku mjini. Lakini walimu wote walioondoka walikuwa hawana matatizo kama mwalimu aliyopo huyu. Huyu mwalimu Bwire kupiga alishapata ngoma za kupiga kila siku hao watoto. Wanatoka kilomita 5 kwenda kusoma, wakichelewa wanapigwa. Wakiacha kurudia wanapigwa. Wanarudi usiku. Hawa watoto wadogo hawataweza kufanywa vibaya. Watu wazima wanabakwa, hawa watawafanyaje? Na nitapiga picha utaona sehemu wanakotoka, sehemu iko wazi, hakuna hata nyumba za watu. Sisi tunakaa huku tunaishi maisha, ndio ajira yetu iko porini shamba. Lakini walimu wote waliotoka, watoto walikuwa wanakwenda madrasa, watoto wanasali, lakini huyu hafai hata kwa bahati mbaya. Mbunge mimi nashangaa kakaa kimya, diwani kakaa kimya. Na kama ikiwezekana, ndugu rais, muulize mbunge Chaya, nisijampigia simu saa 1:30 usiku. Naomba viongozi wote na waziri wa elimu, hawa wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba wanaruhusiwa saa ngapi? Huko wanaruhusiwa saa 1:30 usiku. Taarifa hizi mbunge anazo. Sio naongea majungu. Mko bungeni muulize Chaya. Kuna mzee mmoja Salumu, huyu mwenye simu nimemtuma kwa kuwa simu kama hii kubwa sina. Mimi naitwa Salumu Mlisho Amani, nakaa Kintinku hii, lakini niko shambani kuchisakalayo. Wanangu wanakwenda kule. Watoto ataitwa Fatuma na Adija, wakati sio ni majina, sio itikadi ya dini. Shuleni kuna Wakristo na Waislamu. Hawa Waislamu gani wasio sali? Tumepishana mwalimu kasema mimi ni Muislamu peke yangu Kintinku nzima. Ondoka na watoto wako. Sasa nataka mnipe jibu nyinyi wakubwa huko juu. Maana huku polini sisi tunaburuzwa, hakuna Uislamu. Sina maneno mengi. Nikionea maneno mengi nitakosea.